Mgonjwa anapokuwa anapokelewa, kuna timu ambayo inaendana na matibabu ya dharura kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hakuna ile kuchelewesha chelewesha. Mgonjwa akifika anapata zile huduma za dharura, na pale anapokuwa imara anapelekwa wodini kwa ajili ya matibabu endelevu. Lakini pia zipo miradi mingine ambayo inaendelea ndani ya hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa Songea. Kwa mfano, tuna ujenzi wa jengo la wagonjwa nje OPD ambalo linajengwa kule Mwenge Mshindo, lakini pia kuna jengo la radiolojia ambalo pia linajengwa kule Mwenge Mshindo ambalo limekamilika kwa asilimia zaidi ya 95. Na pia tumeshapokea mashine ya CT scan na X-ray ambazo ndani ya mwezi huu wa 12 zinaweza zikafungwa katika lile jengo na kuanza kutumika. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mafanikio ambayo naweza nikayaelezea ndani ya kipindi hiki kifupi, lakini yapo mengi, yapo mengi. Hayo ni katika majengo na vifaa tiba. Pia kuna wataalamu wa afya ambao wameenda shule kujiendeleza katika ubingwa. Kuna ajira za watumishi wa afya ambazo zimetolewa. Yote hiyo ni katika kuondoa ile changamoto ya upungufu wa watumishi wa afya, ili angalau wananchi wanaofika katika hospitali zetu hizi kupata huduma za afya wakutane na wataalamu stahiki ndani ya muda mfupi, badala ya kupanga foleni eti tu kwa sababu kuna upungufu wa watumishi wa afya.